Watu wengi sana kwenye jamii ni kwamba kipindi tunahitimisha bunge, deni la serikali limetajwa limefika trilioni 107.7. Ngoja nikuulize swali, wewe uliokuwa unashadadia kwa nguvu, umewahi kuwa na startup company? Unajua mbinu za ku raise capital? Umewahi kuwa na biashara? Unajua namna gani ya kuweza ku raise fund kwenye biashara yako? Umewahi kuwa na business proposal? Unajua namna gani ya ku raise business proposal project fund? Au wewe kazi yako hapo ni kushupalia tu, limefika trilioni 107.7, tunaenda kuuzwa? Do you have even a company? Unajua kuna kitu kinaitwa bond? Unajua kuna kitu kinaitwa shares? Unajua kuna kitu kinaitwa liquid asset? Hujui chochote kuhusiana na biashara, hujui chochote kuhusiana na kampuni, na kama una kampuni hujui procedure yoyote ya kuweza kugain fund kwenye kampuni yako. Bado uko hapo unapambania deni la serikali. Unafahamu Mohamed Dewji anadaiwa shingapi? Au unachofahamu tu ni kwamba Mohamed Dewji ni tajiri namba moja Tanzania? Turudi kwenye scale ya ndogo kabisa, kwenye biashara yako, una mtaji wa shingapi? Una mkakati gani wa ku raise fund? Wakati unatumia nguvu kubwa kushupalia deni la taifa, ulitakiwa kutumia nguvu kubwa kuelewa namna gani ya ku raise fund kwenye project zako, namna gani ya kusajili kampuni, kwa nini nisajili kampuni, itanifaidisha vipi kwenye taasisi za kifedha, namna gani ya kuweza ku raise company, namna gani ya kuweza kuendesha kampuni yangu nikiwa sina hata shilingi 100. Hivi ni vitu vya kujifunza badala ya kutumia hizo nguvu zote unazotumia kwenye kuongelea kitu kidogo kama hiki deni la taifa trilioni 107.7. You think that money ambayo inakupelekea kuweza wewe kuathirika mtu mmoja mmoja personal kwenye maisha yako binafsi kwa hii trilioni 107.7, umejaribu kuibadilisha kuwa dola? Kama hujafanya hayo yote, kaa kimya, nyamaza, angalia maisha yako namna gani, vipi utaweza kuyaendesha kwenye masuala ya kiuchumi. Na kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao mpo mna kiu na mnatamani kujua namna gani ya kuweza kurun biashara zenu, kurun kampuni, kuanza kufuatilia namna gani ya kufanya vitu hivi, na unatamani kupiga hatua personally kwenye maisha yako binafsi, comment neno link, utapata course maalum ambayo nimeiandaa, ina maelekezo kamili kuhusiana na namna gani ya kuweza kuanza biashara yako, kuanza kampuni yako, kupata wateja wako 100 wakwanza, na namna gani ya kuweza kupata fund, kupata wateja, kupata prospects na kuweza kupata leads kwenye biashara yako na kampuni yako. Ama wasiliana na mimi hapo moja kwa moja, nitakupa course hii. Ni video course pamoja na ebook ambayo tutafuata kwa pamoja, vitakusaidia kwenye kusoma na kutazama video course nzima ya kuweza kujua kutoka hapo. Hii itakubadilisha mental na kifikra kutoka kwenye kushadadia vitu ambavyo havikusaidii chochote mpaka kuja kushadadia vitu ambavyo vinakuhusu maisha yako binafsi, wewe kama wewe.